Akaniambia twende tu, mtoto ameshakufa.
Basi.
Nikamwambia dada, nikamwangalia mwanangu, dada anasema twende turudi, mtoto ameshakufa. Yes. Nami dada akanifosi tukarudi nyumbani.
Naam, hizi ni ripoti za Wasafi Media moja kwa moja kutoka hapa visiwani Zanzibar. Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Msemo huu unaakisi baada ya tukio la kinyama kutokea hapa visiwani Zanzibar likimhusisha binti mdogo mwenye umri wa miaka 6 kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji na kukutwa akiwa amefariki katika moja ya eneo hapa visiwani Zanzibar. Wasafi Media imesogea hapa nyumbani kwa mama wa mtoto huyo Bi Pili Idi, naye yuko hapa ambapo taasisi ya Asma Mwinyi chini ya mwenyekiti wake Bi Asma Ali Hassan Mwinyi imefika hapa kwa ajili ya kumfariji mama huyu, lakini na baadaye tulipata wasaa wa kuzungumza naye kuelezea juu ya mkasa wa tukio hilo lilivyokuwa tangu mtoto alipotoka nyumbani kuelekea shuleni, lakini kwa bahati katikati hakufika shuleni na tukio hilo linadaiwa kumtokea. Mama anatueleza mkasa mzima wa tukio hilo.
Asubuhi saa 1 asubuhi nilimwamsha aende zake shule, akaoga. Mimi na usauni, nikamwambia ukimaliza kuvaa njoo nikupeleke shule asubuhi. Alipomaliza akaja, alipokuja tukafuatana. Tulipofuatana anafika njiani anasema, mama, nimesahau pesa. Haya, tuanze tu nyumbani tukachukue. Tukatoka, tujafika nyumbani tunakutana huyo mkwe wangu, tunakaa nyumba moja, ni ndugu wa mume wangu, mtoto wake wa kaka yake. Kaniuliza, mankwe, mbona unarudi? Hadija amesahau pesa, kama una 500 mpe. Basi akasema 500 nayo Hadija, twenzetu. Nikamwacha pale, wao wakaenda, mimi nikaendelea na shughuli zangu. Basi yeye akaenda, mimi na moja Hadija ameshafika shule. Nikakaa mpaka saa 5 wenzake wanarudi shule. Nikasema, Hadija mbona leo anachelewa shule? Ana matatizo gani? Na sio kawaida yake. Basi nikastahimili mpaka saa 6. Saa 6 kuna muda unaenda, nikaenda kwa jirani yangu. Sasa Hadija leo naona hajarudi shule na wenzake wameshapita. Yeye akasema na mimi nikitaka kukuuliza kwa sababu Hadija hana kawaida ya kuchelewa shule kama wakiondoshwa. Tukawauliza wenzake, wanafunzi wenzake, Hadija mmemwacha wapi? Mbona yeye bado hajarudi? Akasema Hadija leo hajafika shule. Hajafika shule. Yule jirani yake akampigia simu ticha. Ticha, Hadija leo amefika shule? Akasema Hadija leo hajafika shule. Hajafika shule. Basi Ndipo nikatoka nikaenda kwa wanafunzi wengine, nikaenda kuwauliza Hadija leo alifika shule? Akasema Hadija leo hajafika shule. Pale kwa kweli sina tena ni furaha. Nikampigia simu huyo niliyemkabidhi mtoto, akaniuliza, nikamuuliza Hadija asubuhi ulipotoka umemwacha wapi? Akadai Hadija nimefuatana naye nikamwacha misikiti miwili. Mimi nikaondoka kwa sababu nilikuwa nachelewa, kwa Hadija alikuwa anatembea mwendo wake sio mkubwa, najua mwendo wa kitoto. Vipi? Nikamwambia mpaka sasa hivi Hadija bado hajarudi shule na shule hajafika. Pale mimi nikakata simu nikaenda zangu nyumbani. Pale sina amani tena. Wapangaji wenzangu wanawake akasema basi twendeni tukatafute. Tukatoka tukaenda nani jirani yetu mwingine akaenda kutoa matangazo msikitini. Basi tukafika mpaka shule kwao. Tulipofika tukakaa nje tu. Wale wenzangu wakanishauri twenzetu kituoni Mwera. Kwa tukaenda Mwera, tukaenda kutoa malalamiko, akatuambia sawa. Tukaacha jina la mtoto na jina langu na namba ya simu. Acha namba ya simu, akasema hiso nani hiyo inabidi uende nani Dunga. Nikapiga baba zake wadogo, tukafuatana tukaenda zetu huko Dunga. Tulipofika tukaelezea, akasema basi akionekana mtaleta, na kama tukimuona sie tutakupigia simu. Sawa. Tukarudi tukafika nyumbani saa 10. Tulipofika nyumbani saa 10 nikakaa ndani na dadangu huyu kaja ndani, nimekaa tu tuna jinsi nyingine ya kufanya. Kidogo nasikia watu, Hadija ameonekana. Dadangu akatoka ndani mbio, Hadija ameonekana wapi? Kule. Wapi? Kule, tupelekeni. Tupeleke. Dadangu akawafosi, akasema ndugu yangu twende tukachukue mtoto ameshaonekana.
Pole.
Tukafuatana na majirani pale, tukaongozana. Mimi na dadangu tuko nyuma, sina mwendo ule tena. Tunaenda sehemu walikomuona mtoto. Tukaenda tukaenda, tunakuta watu. Dadangu akakimbilia kule, kauliza vipi? Akamwambia inna lillahi wa inna ilaihi.
Pole.
Akanikimbilia akaniambia twende tu, mtoto ameshakufa.
Basi.
Nikamwambia dada, nikamwangalia mwanangu. Dada anasema twende turudi, mtoto ameshakufa. Basi nami dada akanifosi tukarudi nyumbani. Hapo sijui tena kinachoendelea.
Labda nini wito wako kwa serikali kufuatia kifo cha mwanao ambacho kinaonyesha kuna utata katika?
Nisaidie sana, inaumiza sana, shule inaumiza, sikia kwa wenzako. Aliniaga asubuhi nenda shule vizuri, kwa kweli sijapenda, kwa kweli naumia, sitasahau katika maisha yangu ya mtoto.
Pole.
Kwa mama mmoja yoyote ambaye anajua vitu kama hivi ni sivyo vitu vizuri mtu atakavyopenda vimtokee. Sisi Asma Mwinyi Foundation tumeguswa kutokana na kwamba sisi huwa tunaangalia mama pamoja na mtoto wa kike. Kwa hiyo hili jambo tulivyolisikia limetugusa, na siku hii ya leo tukaamua bora tuje hapa kuja kumfariji mwenzetu kwa kitendo kibaya kilichomtokea. Wito wangu ni kwamba jamani, hivi vitendo sio vizuri, havipitezi kwa kweli, na uchungu wa mama aujua mama, uchungu wa mwana aujua mama. Sisi sote hapa tutaongea, tutahisia, tutasikia, tutahisia tutakazosikia, lakini hivi vitendo si vizuri. Tuacheni kaka zetu, baba zetu, jamani, kwa ujumla sisi Asma Mwinyi Foundation tunakemea sana vitendo vya ukatili wa kijinsia, na hii siku ya leo kutokea kitu kama hichi kimetugusa na hatujapendezewa. Pia nichukue fursa hii kupongeza serikali katika hatua mbalimbali wanazozichukua, wanazozifanya, pamoja na vikosi na mahakama, lakini inavyoonyesha kwamba hali bado ni mbaya. Mambo ya serikali inachukua hatua yake, inajitahidi, lakini inavyoonyesha hivi vitendo ni bado. Kwa hiyo tunaomba hatua zizichukuliwe na zaidi za ukali zaidi kuliko zinavyoendelea kwa hivi sasa. Katika kudhibiti mambo kama haya, sisi tumekuja na tuko na marathon yetu ambayo hii marathon tunaifanya tarehe 1 Disemba katika kupinga udhalilishaji. Tuko katika kupinga udhalilishaji wa kijinsia, na vitu ambavyo tunavyovipinga ni moja hapo ndo kama hivi ambavyo vimetokea siku ya leo. Mtoto ana miaka 6 hana hitia yoyote, yani unajua hana yani how can I say, hana nani yoyote, hutuma yoyote, lakini leo kinamfikia kitu kama hicho. Ni mdogo, kashindwa kujitetea na amefanyiwa vitendo vya ukatili kama hivi. Ndio sisi ndio maana tunasema kwamba tuna marathon yetu. Hii marathon iko katika ku raise awareness ya vitu kama hivi visiwe vinatokea. Na ndio maana tunawaomba jamii kwa wote kwa ujumla, hii tarehe 1 Disemba 2024 naomba tujitokeze kwa wingi ili tuje kupinga udhalilishaji wa kijinsia. Mambo kama haya yasiwe yanafanyika. Kwa hiyo naombeni nyote tuje tupinge udhalilishaji wa kijinsia.